Sana. Sasa haya mambo sio ya kutumia nguvu kuyaelewa, sio ya kutumia nguvu nyingi kuyaelewa, ni kutaka kulielewa neno. Ukilikubali neno ndipo utaijua kweli, lakini ukilikataa neno hautaweza kujua kweli kwenye maisha yako. Maana Wakristo wengi wa sasa ni washabiki, shabiki wa Sabato, ni shabiki wa Wakatoliki, mshabiki wa Pentekoste. Hauwezi kulijua neno ukiwa shabiki kwenye imani, ila ukitaka kulijua neno na kumjua Mungu utajua neno linamaanisha nini. Filipo alipouliza, akamuuliza Bwana, akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba. Kwa ile jibu alilomjibu Tomaso, sasa alikuwa na wajibu wote tena kwamba Baba mmemuona tena mnamjua. Sasa akamwambia tuonyeshe Baba, yatosha. Mstari wa 9, Mungu akajibu, Yesu Kristo akajibu swali lile. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na masikio na usinisikie. Unaweza ukawa na macho na usione. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mwenye masikio atasikia na mwenye macho ataona. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 inasema, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Sikiliza hapa, Yesu Kristo anafunga mjadala wa Baba ni nani. Kama bado wewe ni Mkristo unajiuliza Baba wa Yesu ni nani, bado hujataka kulijua neno. Una macho hauoni na una masikio husikii. Bwana asifiwe sana. Mjadala ukafungwa kutoka mstari wa 9, mstari wa 9, Yohana sura ya 8. Bwana asifiwe. Maandiko anasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwa nanyi pamoja, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Filipo anamuuliza Bwana Yesu Kristo kuwa basi utuonyeshe Baba yatosha. Na yeye Bwana Yesu Kristo anamwambia Filipo, Filipo, nimekuwa nanyi siku zote muda wote huu, lakini wewe wawezaje kuniambia utuonyeshe Baba? Maana yake Baba niko hapa, lakini bado namtafuta Baba yupi? Nimekuwa nanyi muda mrefu sana, lakini wawezaje kusema utuonyeshe Baba? Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa nanyi. Hapa wanafunzi walikuwa wote